Swali la msingi hapa Magori, ambayo pengine itatusaidia kwenye huu mjadala wetu. Mwenda mlimpa kiwango kiasi gani cha fedha ili tupate hii 140 ambayo alipaswa kuweka ili aondoke? Ambao baba yake mchezaji anasema ni riba ambayo aliambiwa na klabu yenu.
Sikumbuka amecheza ofisi kwa sababu Mwenda alisajili Zanzibar wakati wa kombe la Muungano kule ndio alisajili. Sijui kwamba walimpa shilingi ngapi.
Ndio.
Lakini 140 na uhakika ni kwa ajili ya kupata replacement yake.
Lakini umemsikia mzee wake hapa, yeye anasema Simba alipata taarifa ya Simba kwamba iwekwe kiasi hicho kama riba.
Riba ya vipi?
Sasa hapo ndo babake, sasa sio jambo letu tena, mzee mwenyewe.
Aliambiwa na nani? Kwa mdomo.
Mnafahamu mlivyokuwa mnawasiliana na Izra pamoja na wasimamizi wake. Yeye ametuthibitishia hapa kwenye kipindi.
Huyo babake mimi sijawahi kumsikia kwanza.
Ah, hujawahi kumsikia?
Tulikuwa tunaongea na mchezaji. Tukaambia sasa ukiondoka lazima tupe replacement. Tulikwambia ulipe release clause uwezi, $1 million uwezi.
Kwa Mwenda ameondoka.
Cyprus wasiliana na sisi. Hiyo klabu haiko kwenye system za FIFA.
Kwa hiyo unakubaliana?
Kumsaidia tu.
Naomba niongee.
Okay, utaongea naye tu, tuko na mzee hapa, anahitaji kuongea na wewe, lakini swali langu la msingi, Mwenda aliondoka kiuni Simba?
Hakuondoka kiuni, alituomba. Hakuondoka kiuni. Tungetaka sisi kwamba bwana wewe una mkataba, huwezi kuondoka hapa.
Crown Media.
Mvutano bado upo.
Ndio.
Kwa sababu inaonekana upande wao wanaona sisi tumeshindwa kusoma vizuri mkataba.
Ndio.
Lakini sisi pia tunaona wameshindwa kusoma vizuri mkataba, kwa sababu mkataba unazungumza kwamba atalipwa shilingi milioni 200
Ndio.
after registration. Registration ni neno la Kiingereza ambalo lina maana ya usajili.
Ndio.
Sasa kijana ameshasajiliwa na hapo alipo tayari anayo leseni.
Ndio.
Na leseni mchezaji hawezi kupata bila timu ile kumthibitisha TFF. Kwa hivyo ameshapata leseni na amesajiliwa. Sasa tulichokuwa tunajua sisi ni kwamba tunalipwa shilingi zetu milioni 200 baada ya usajili. Wao wanasoma hicho kipengele cha after registration, wanasoma kwamba zile 60 ambazo walikuwa sisi tunazitegemea zitalipwa wakati wowote. Hakuna sehemu kwenye mkataba inayozungumzia wakati wowote. Unaona?
Ndio.
Sasa hata nyinyi sasa mnaweza mkaangalia after registration maana yake nini?
Ndio.
Sasa sisi upande wetu tulikuwa tumesema, na kijana jana amezungumza vizuri kwa vyombo vya habari akasema kama mmoja, kama ilivyo kwenye mkataba, kama mmoja ameshindwa kuheshimu matakwa ya mkataba, maana yake mkataba huo sasa unakosa uhalali.
Ndio.
Upande wa timu nao pia unasema, na umetoa vitisho, umetoa saa 24
na milioni 500 kama mnataka kuondoka.
Na milioni 500 kama mnataka kuondoka. Sisi hivi vitisho, unajua tuko kwenye fani.
Ndio.
Na kijana ni professional player, sio na ni international player, sio mchezaji ambaye ameokotwa jalalani. Ni mtu ambaye anajitambua, anayo elimu yake ya kutosha, anajua uzoefu wa hizi timu za nyumbani na timu za nje. Kwa hivyo sisi tumemwambia aliyetangulia kuanza kuvunja mkataba ndio atakayeonja machungu.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunachoamini ni kwamba zile saa 24 ambazo wao walitupatia
ndio
ndizo watakazotumia kutulipa.
Sasa
na wakitulipa kesho si ni Alhamisi?
Ndio.
Wakitulipa leo maana yake ni kwamba kesho Alhamisi kijana atakwenda Singida
kujiunga na timu.
Kujiunga na timu. Kwa sababu sisi hatuna matatizo, kijana anatakiwa acheze.
Lakini mzee Patrick, mlikuwa na wasiwasi kwamba Singida Black Stars hawawezi kulipa milioni 60 kama waliweza kutoa milioni 140 mwanzo. Kwa nini kijana asinge Fika kama mwenzake wengine walivyojiunga na timu alafu taratibu mwingine ukafata.
Na hii ni Tanzania wana. Tanzania tunayo experience yake. Unaingia kwenye mkataba hata kama sio timu, kuna makampuni unaingia kwenye mkataba alafu malipo yako yanaanza kusuasua na Kiswahili kinakuwa kingi, lakini wanaona wewe unakuwa dhaifu, kwa hivyo unakubali. Hii inathibitishwa na msemaji alivyosema kwamba kuna wachezaji wengine walioko pale Singida wamelipwa 20%, 20%. Wengine pia wamelipwa 40%. Sisi hicho hatuwezi tukakikubali, tunataka tulipwe kilichopo kwenye mkataba.
Lakini nimefanikiwa kuona sehemu kidogo baada ya kudukua dukua mwanzo pale kuna sehemu inataja jina la kijana wako na kiasi ambacho kinatajwa pale ni milioni 340, huku ikitajwa milioni 200 kama sehemu ya signing fee. Unaweza kutusaidia kwa sababu ni kijana wako na haya mambo mnayafahamu, ile milioni 340 iliyoandikwa ilikuwa inahusianaje?
Hivyo ndivyo vitu vinavyoleta wasiwasi. Ndio maana hatuwezi tukaenda kama mkataba ufuatwi. Kijana amesaini mkataba wenye thamani ya shilingi 340.
Milioni.
Shilingi milioni 340. Na hiyo ni signing fee.
Okay.
Ni tofauti kabisa na mishahara yake atakayokuwa analipwa.
Okay.
Sasa signing fee hii ya milioni 340 imegawanywa.
Ndio.
Kwamba down payment, malipo ya awali baada ya registration, baada ya usajili, malipo ya awali ni milioni 200.
Ndio.
Mwaka wa pili, msimu wa pili analipwa milioni 70 na tarehe imeandikwa.
Ndio.
Mwaka wa tatu analipwa Januari ya huo msimu unaoisha wa mwisho analipwa milioni 70. Sasa taarifa rasmi ya klabu ikasema mkataba wake ni wa milioni 200. Haya mambo yasingefika huku kama wangesema ukweli. Lakini walivyosema kwamba taarifa usajili wake ni wa milioni 200, tukaona hapa sasa kutakuwa na upotoshaji kwamba Watanzania wataamini kwamba kama ni milioni 200 na ameshapewa 140, Basi hizi 60 atalipwa kwenye miaka mingine inayofuata.
imebaki 60.
Watanzania wataamini hivyo. Kumbe sio kweli.
Sasa ndio hapo tunakupata vizuri, na kuna swali ndio watu wanajiuliza, kijana wako alisaini mkataba na Simba, sio?
Ndio, ndio.
Na pengine hapa ndipo chanzo cha matatizo kama yalianzia, ilikuwaje? Na pengine alipokuja kwako kama mzee wake na unaongea naye kila wakati, huu mkataba mwingine wa kuingia tena katikati baada ya kuwa ameongeza mkataba mpya na Simba, mliukubali vipi tena? Huoni kama hapa ndiko ambako kijana alipata tena mtanziko?
Hapana.
Ndio.
Mkataba wa mchezaji yeyote unapokuwa unaisha, maana yake mchezaji anakuwa sokoni.
ndio,
Alikuwa sokoni kwa ajili ya Simba kama unamtaka, kwa ajili ya timu zingine zozote. Sasa kupitia kwa mawakala wetu tukawa tumepata timu kadhaa ikiwemo Simba.
Ndio.
Ikiwemo Simba. Sasa kulikuwa na timu Afrika Kusini ile SuperSport na timu nyingine tena ya Afrika Kusini, alafu na timu nyingine Cyprus, hiyo nchi ya Cyprus.
Ndio.
Lakini na Simba. Sasa Simba mpaka wanasaini mkataba.
Ndio.
Walikuwa wana maelewano ya kimkataba, lakini na maelewano mengine ambayo yako nje ya mkataba.
Ndio.
Kwamba bwana wewe saini mkataba, wewe ndio utakuwa first selection, na tunatafuta mtu mwingine ambaye atakuwa second selection kwako.
Ndio.
Akasaini ule mkataba. Sasa akasainishwa yule ambaye tulifikiria kwamba atatoka ili jamaa awe first selection.
Ambaye ni nani?
Siwezi kumtaja.
Sawa.
Ehe.
Sasa akasainishwa kwa sababu kijana alijua kwamba sasa yeye ndiye atakwenda kuwa bosi kutawala nafasi ile.
Ndio.
Sasa baadaye tena ikawa tofauti.
Ndio.
Lakini wakati wanaendelea na mazungumzo hayo, tayari kiasi cha pesa kikao kimeingizwa kwenye akaunti yake.
Ndio.
Sasa akasema bwana, bado hatujamaliza mazungumzo hapa, ingawaje nimesaini lakini